Akizungumza tarajio letu kubwa kabisa katika malengo miongoni mwa malengo ya kongamano hili. Kwa hivyo nisipoteze muda sana, nichukue fursa hii kukaribu na kupa nafasi basi uweze kutumia muda mchache uliobaki ili uweze kujibia hayo ambayo ameyazungumza mwakilishi wetu kwa maana TAMSYA Tabora Manispaa. Kwa heshima na taadhima, na kuomba usimame ili uweze kufikishia haya ambayo tumeyataja kwa uchache kutokana na muda wetu. Karibu, tafadhali mashkura.
Naomba utulivu, kukaa kimya, tumsikie mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa napenda kutambua uwepo wa kiongozi wa TAMSYA mkoa. Napenda kutambua uongozi wa TAMSYA wilaya, lakini pia napenda kutambua uongozi wa shehe wangu kwa jina wangu Sheikh Hussein Mkumiwa, ana vyeo vingi sana. Leo pia apata cheo kingine. Mwenyezi Mungu ambariki sana na amzidishie vyeo. Ndugu zangu, hivi vyeo haviji kwa bahati mbaya. Hivi vyeo vinakuja kwa kazi nzuri ambayo unafanyaje, unakuwa unaifanya. Kwa majina naitwa Hussein Majimoto, ni mtendaji wa kata ya Tambukareli, lakini leo nipo kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na leo ndio mara yangu ya kwanza kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika hadhara kubwa kiasi hiki. Takbir! Na mwakilisha sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya ananiamini sana na sehemu nyingi sana na ananipa na kumwakilisha. Nadhani katibu wa wilaya BAKWATA ni shahidi, tumekutana sana kwenye uwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini pia Jumapili iliyopita nilipata pia bahati kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye kanisa la Anglikana. Nimeenda pale kanisani, watu wametulia pale wengi, mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika pale. Niliogopa, lakini kwa sababu ya majukumu ya kazi zetu unaenda popote, sababu sisi tunaamini serikali haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Ndugu zangu wanafunzi, mashehe wamepita kuzungumza umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mimi nitapita kwenye ile welcome form 1. Hicho kipande ndio chetu sisi kama serikali, lakini pia nitatoa rai kwa wanafunzi wote ambao wako hapa, na hizi pia zitakuwa salamu za serikali, umuhimu wa elimu. Nyie welcome form 1, watu ambao mmeingia kutoka shule ya msingi kuingia form 1. Nataka kuwaasa ndugu zangu kwamba elimu ndio kitu pekee ambacho kitatuokoa sisi Waislamu, na kama mnavyojua kwamba dini yetu bila elimu hakuna kitu ambacho kitafanyaje kitafanyika. Lakini pia
Tafadhali naomba tuvute subira kidogo, hizo kelele zipungue. Mgeni rasmi anazungumza. Hakuna maneno ambayo ni mazuri ya kusikiliza kama ya mgeni rasmi. Hii ndio kitu pekee ambayo tumebakiza kuipata ili tupate neno la kuondoka nalo humu ndani. Kwa hiyo tafadhali naomba tuweze kuwa wakimya na watulivu wakati mgeni rasmi anaendelea kumaliza hotuba yake.
Asante. Kwa sababu pia ni wanafunzi, tunajua tabia za wanafunzi. Kwa hiyo mimi hata sishangai hizi kelele ambazo zinafanyaje zinazoendelea, si ndio? Tunafahamu madrasa tunapiga kelele hivyo hivyo, darasani tunafundisha mada tunapiga kelele hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida kwenu na tumewazoea, si ndio? Lakini leo tuko msikitini, sawa, tuko ndani ya msikiti mkuu wa Ijumaa, hapo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Kwa hiyo sasa tulie ndani ya kadhaa muweze kusikiza ambacho tunataka kuongea na nyinyi, si ndio? Au mshachoka niache? Niendelee, si ndio? Sawa.
Mimi nipo na wadogo zangu wala form 1, sio? Mmeingia sekondari. Niseme kwamba safari yenu ya kilimo inaanza. Sawa, bado mna safari ndefu sana, lakini kwa utaratibu ambao viongozi wenu wanao TAMSIA, kiukweli mko sehemu salama sana. Naomba nichukue nafasi hii kiukweli niwapongeze sana TAMSIA. Kiukweli nimekuwa surprise sana na huu umoja ambao umeonyesha. Mwenyezi Mungu awalinde, awajalie mfike mbali na malengo yenu yaweze kufanyaje kutimia, si ndio? Ndugu mwenyekiti TAMSIA mkoa, tuje sasa kwenye lengo kuu ambalo mmetuita sisi kama ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tupate idadi ambayo kamili kupatikana hoja ya laki, lakini wakati nakuja Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya alishatoa maelekezo kwamba kwa vitu ambavyo vyote tutakapoendelea kwanza tutamfikishia salamu zote ambazo hapa zipo na mambo ambayo yamejiri. Lakini Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya aliagiza kitu kimoja, waambie viongozi waandike bajeti, sawa, waandike vitu ambavyo wanavihitaji na fedha ambao wanazo, si ndio? Waweze kuwasilisha kwa barua siku ya Jumatatu. Kesho wakishindwa basi Jumanne mpaka siku ya Jumatano, si ndio? Sababu pale ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama nilivyosema haishindwi kutoa. Na wapongeze sana kitu ambacho kimefanya, fanya kitu kikubwa sana kufuturisha mtu hasa wanafunzi ambao wanahitaji na kumpa daku mwanafunzi sawa anahitaji. Sasa tumepita kwa mashule, mwenye bahati nzuri nilibahatika kusoma shule ya sekondari Msumba pale Boys. Mwezi wa Ramadhani kama ulipo ukifika, kwa tunaona madhira ambayo wanafanyaje yanatukuta, lakini kwa tuna uongozi imara, viongozi wetu walikuwa wanachangamka kupata fursa kama hizi, watu wanajichanga, watu hospitali inakuwa nzuri na daku inakuwa nzuri, na watu wanafunga vizuri kabisa bila kuwa nini visingizio vyovyote kwamba hatuna futari wala hatuna daku, si ndio? Lakini pia naomba form 1 shamalizana nao wale ndugu zangu wengine wa form 6 mwezi wa 5 kama sikosei watakuwa na mtihani wa taifa. Kwa naomba nichukue nafasi hii pia kuwatakia kila la heri wanafunzi wote wa form 6 ambao wanatakiwa kufanya mtihani wao wa taifa. Mwenyezi Mungu awaongoze na kupitia Ramadhani hii kama alivyosema Sheikh Mtumiwa, Ramadhani ya 17, basi waweze kuomba Mungu sana kwenye hiyo swala ambalo wanaenda kulifanya. Baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani
Wa alaikum salam.